Kwamba Mungu atakunenea kwa njia kubwa, atakunenea kwa njia isiyo ya kawaida, kwa sababu ya kwamba Mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu kila wakati. Ndiposa ninaamini ya kwamba katika ibada hii utaenda kubarikiwa kwa njia kubwa na kwa njia pana. Leo nataka kuhubiri kwa watumishi wa Bwana, waimbaji wale wako na huduma ndani yao, ndio nataka kuhubiria sasa. Na ninaamini ya kwamba hakuna mtu ambaye ana huduma ndani yake. Maana Biblia inasema ya kwamba tulipookolewa basi tulipewa huduma. Kwa hivyo kila mmoja wetu ako na huduma. Kuna yule mwenye ako na huduma ya kuhubiri kama mimi, kuna yule mwenye ako na huduma wa kuimba, kuna yule wako na huduma wa kuomba kwa kuomba, kuna wale wako na huduma wa kujitolea mali zao kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kila mtu ako na huduma. Kuna wale wako na huduma ya evangelism na kuendelea na hapo. Kwa hivyo nataka kuongea na watumishi sasa. Sasa ninaongea na watumishi kwa popote pale ambapo umeitwa. Naamini ya kwamba utabarikiwa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mfalme wa falme, ninakuinua ni kwa sababu ya ibada hii. Nakabidhi mfalme kila mmoja mikononi mwako. Jehova, ninaomba kibali chako tunapoenda kushiriki neno lako. Mfalme wa falme, ukakubali kunena nasi kwa njia kubwa katika jina la Yesu. Bwana, ukanitumia kama chombo ni kwa sababu ya neno hili la siku ya leo kwenye ibada hii. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata na kuamini. Sema amina. Basi karibu sana. Jina langu ni Apostle Daniel GM. Na hudumu na kanisa la Maximum Healing Outreach Ministry. Kwa neema yake Mwenyezi Mungu tumebarikiwa pamoja na jamii yangu. Topic ya leo naongea kuhusu how you become effective in the ministry. How you become effective in the ministry. Basi number one, katika to be effective in the ministry ni kuhusu humbleness ama unyenyekevu. James chapter number 4 verse number 6. James chapter number 4 verse number 6. Naongea kuhusu how you become effective in the ministry. 4 verse 6 nasema hivi: lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mwenyezi Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Huwapa neema wanyenyekevu. Kwa hivyo, if you need to be effective in the ministry, you have to be humble. Lazima ukapate kuwa mnyenyekevu. Maandiko yanasema kwamba anampinga anayejikweza. Kwa njia nyingine kwamba anampinga anayejiinua, asema Bwana wa majeshi. Bali yule ambaye anayenyenyekea anampatia neema. Kwa hivyo mpendwa mtumishi wa Bwana, uko hapo unayetazama, iwapo unahitaji kupewa neema, basi ni lazima uweze kuwa mtu ambaye ni mnyenyekevu. Ikiwa wewe umeitwa katika kujitolea mali yako, basi usiwe na kujiinua kwa sababu umetoa, bali nyenyekea katika kujitoa kwako. Ikiwa wewe ni mhubiri, basi wakati unapohubiri ukiona miujiza ikitendeka, bado nyenyekea, usije ukajiinua kwa sababu ya hiyo. Maana maandiko yanasema kwamba anampinga anayejiinua, bali humpa neema yule ambaye ni mnyenyekevu. Matthew chapter number 23 verse number 12. Matthew chapter number 23 and verse number 12. Mathayo 23 pale 12. Mathayo 23:12. My first one inasema, na yeyote atakaye jikweza atadhibiwa, na yeyote atakaye jidiri atakweswa. Kwa hivyo yule ambaye anayejinyenyekeza Mungu anamuinua mwenyewe. Atakayejishusha atainuliwa. If you need to be effective in the ministry, where God has called you to minister, basi mpendwa, you have to be humble. Mimi ninayekuhubiria hapa nimeitwa katika huduma wa deliverance, healing and miracles. Hata Mungu akinipea ujumbe wa mtu, ninampatia vile Mungu amenipatia. Sitajipiga kifua ya kwamba Mungu ananionyesha. Ni mambo mengi sana nimesema Mungu ananena kwa ajili ya taifa letu la Kenya, katika hata ulimwengu. Lakini haimaanishi ya kwamba hiyo itanipatia kiburi. Bado nitanyenyekea. God used me to do miracles. Lakini hiyo haimaanishi niinuke na kiburi. Tukikutana na wewe njiani hauwezi jua ni mimi nafanyanga hizo miracles. Hauwezi ukajua. Hata saa hii nafikiria mchungaji ulikuwa unafikiria nitakuja hapa kama nimevaa suti. Sasa sijavaa hiyo, nimevaa tofauti sasa. Unaona vile nimevaa? Bwana asifiwe sana. Katika ministry you have to be humble. You have to be humble. Hallelujah. Jambo lingine ili uweze kuwa effective in the ministry ni uvumilivu. Uvumilivu. Katika kitabu cha Jeremia chapter 15:15. Jeremia 15:15. Biblia inasema, "E Bwana, unajua wewe, unikumbuke, unijalie, ukaribise kisasi juu ya wanaoniudhi. Usiondoe kwa usiniondoe kwa uvumilivu kwako. Ujue ya kuwa ni kwa ajili yako nilivyopatana na masutumu." Jeremia anaomba hilo. Anasema ya kwamba usiniondoe katika uvumilivu, maana haya yote yananipata kwa ajili yako wewe. Kwa hivyo licha kwamba Jeremia amepigwa, hapa ni mahali ambapo anapeleka ujumbe, lakini bado hakuna wa kumpokea, bado hakuna wa kumwamini, bado hakuna wa kumdhamini. Na maandiko yanasema ya kwamba basi ananena akiomba kwamba Bwana asimuondoe katika uvumilivu. So brothers and sisters, if you need to be effective in the ministry, you have lazima uwe na mtu ambaye ni mtu mvumilivu. Mtu mvumilivu. Hata katika huduma yoyote ile ambao umeitwa kutumika, iwe hata kama wewe ni caregiver, basi lazima uwe mvumilivu hapo. Kama umeitwa kwa kufanya usafi katika kanisa, hata labda unafanya usafi kupanguza viti na labda watu hawatashukuru. Umepewa kazi ya kuosha hata choo, watu hawatashukuru. Ama kumopu kanisa hiyo, watu hawatashukuru. Na usiongoje washukuru, lakini lazima upate kuwa mwaminifu hapo. Lazima upate kuwa mvumilivu hapo, ili Mungu akapate kukubariki katika hiyo. Maana kuna watu wengi wametumika lakini bado hawajai kuwa effective. Kwa nini? Kwa sababu ya kwamba hawana uvumilivu. Hawana uvumilivu katika ile huduma ambaye Bwana amewaita. Hawana ile uvumilivu katika ile ministry ambaye Bwana amewaaminia. So lazima uweze kuwa mwaminifu na katika hiyo uwe mvumilivu. Na ndio maana Yeremia anasema kwamba Bwana unajua wewe na unikumbuke, unijalie, ukanilipisie kisasi juu ya waniudhiao. Kwa hivyo wanayemuudhi Yeremia anahitaji Mungu amlipisie kisasi. Kwa hivyo hatujapewa majukumu ya wachungaji sisi tupige watu, bali sisi tukue na uvumilivu. Unatuziwa lakini unavumilia. Unavumilia. Katika uvumilivu ndio hiyo huduma yako itakuwa effective. Kuna kitu moja nimekuja Quran through ministry. Wale washirika ambaye tunayekutana nao kanisani, wengi wanakuja kwanza kutuangalia, hawakuangi wameamua kushiriki hapo. Wanakuja kwanza kutupima.
Akiona wewe una uvumilivu anaondokanga na hata kwambia akienda. Anakuacha na kidonda hapo ukiwa mchungaji. Lakini akiona uko na uvumilivu, saa zingine unakuta kwamba kuna mshirika anaamuanga tu anafanya dhambi. Unajua hiyo ni jaribu kama mchungaji. Na anafanya dhambi kabisa, hata mwingine anachukua mke wa mtu hapo kanisani. Mwingine hata anachukua mume wa mtu hapo. Inahitaji sasa uvumilivu hapa. Usipovumilia utawafukuza kanisani. Utawafukuza. Hapa sasa itahitaji uvumilivu wako. Uvumilie kwa hao. Maana Yesu Kristo hajakuja kwa wale wasafi, amekuja kwa hao ambao ni wachafu. Hao wagonjwa hawa ndio Mungu amekuja kwao. Ndiye ametumana kwao. Basi amekuinua kwa ajili ya wale ambao ni wenye dhambi. Hajakuinua kwa ajili ya wale ambao ni wokovu. Amekutuma kwa hao ambao ni wenye dhambi. Na kwa ajili amekutuma kwa hao wenye dhambi, basi anataka ya kwamba ukapate kuwa hapo. Ukaweze kuvumilia katika hizo dhambi zao. Uwaoshe hiyo makamazi yao mpaka watokee watu. Itahitaji uvumilivu mkubwa sana hapo. La si hivyo basi utawafukuza. Revelation chapter number 2 verse number 3. Revelation chapter number 2 verse number 3. Revelation chapter number 2 verse number 3. Nasema tena ulikuwa na subira na uvumilivu kwa ajili ya jina langu, wala haukuchoka. Tena ulikuwa na subira na uvumilivu katika jina langu, haukuchoka. Sasa watu wengi leo wamechoka kwa sababu ya kukosa uvumilivu. Wengi wamechoka kwa kumtumikia Mungu. Labda ulikuwa unatoa kwa kulipa kanisa. Labda ulikuwa unatoa kwa ajili ya kusimama na kazi hiyo ya Mungu kwa njia moja au nyingine. Labda una support kipindi kwa radio, kwa TV, una support makrusade, una support huduma yote ile mchungaji anaenda. Sasa kwa sababu ya kukosa uvumilivu basi ulichoka. Labda ulikuwa unatoa, unaaminia Mungu kitu fulani, Mungu hakutenda. Sasa ulichoka hapo kwa sababu ulikosa uvumilivu. Mchungaji, labda umeomba Mungu alete watu kanisani, umeomba Mungu akuinue, umeomba Mungu afanye kitu, lakini bado hakuna kitu kinaonekana. Sasa kwa kukosa uvumilivu basi usakwisha kuchoka. Basi Mungu anataka siku ya leo ukapate kuwa mvumilivu. Watu wengi wamekosa uvumilivu, ndiposa hata wamekosa kufikia kile Mungu alichotaka kufanya kwa maisha yao. Labda Mungu anataka akuinue kwa madhabahu fulani, lakini kwa sababu yako wewe kukosa uvumilivu, usakwisha kuondoka tayari. Uliondoka kwa hiyo madhabahu yuko, kwa your spiritual father uliondoka uyuko. Uliondoka kwa hiyo madhabahu Mungu alikuaminia, ulienda ukatafuta mwingine yule atakupendeza vile unataka. Lakini Mungu alikuwa anataka uvumilie kwa huyo kisirani huyo. Huyo huyo tu mwenye huyo kisirani huyo ndio Mungu alikuwa anataka akuinulie hapo. Lakini sasa wewe usaa kuisha choka au kukaa katika hiyo madhabahu. Labda Bwana amekuinua kwa uimbaji. Umeimba CD ya kwanza, hakuna mtu alipokea. Hakuna kitu ambacho ulipata hapo, hata gharama yako ya recording haujaipata. Sasa kwa sababu yako wewe umekosa uvumilivu, basi ukaondokea. Ukaondokea. Na ndio maana Mungu anasema hapa kupitia neno hili la Ufunuo, malaika anazungumza mambo haya, anasema ya kwamba ninajua wewe katika uvumilivu wako haukuchoka, ulivumilia katika jina langu. Na kukaa mpendwa katika Mungu is not easy work. Si jambo rahisi, si kazi ya uwepesi. Kukaa na Mungu hivi ni kazi ngumu sana. Unaweza ukakaa na umbwa vizuri, unaweza ukakaa na gari mzuri, lakini kukaa na Mungu ni kazi kubwa. Kazi kwa Mungu inahitaji uvumilivu mkubwa kuliko vitu zingine zote. Unaweza ukaomba Mungu ajibu na aongei. Na si ati hayuko, ako na anakuwatch.
Na haongei. Na imaanisha sasa hata kwa Mungu. Bado atabaki kuwa Mungu, lakini ananyamaza. Ananyamaza kabisa, haongei. Anasema wacha nimwangalie vile anafanya. Bwana asifiwe sana. Ananyamaza. Na kunyamaza kwake haimaanishi kwamba hatakuja. Anakuja. Lakini hataki kuja vile unataka. Anataka akuje kwa wakati wake. Anataka akuje kwa wakati wake. Na anapokuja kwa wakati wake, hapo sasa ndiye atafanya muujiza. Maana atafanya muujiza kulingana kama yeye. Lakini watu wengi kwa sababu ya kukosa uaminifu na kukosa ile uvumilivu kwa Mungu, basi unakuta kwamba tulichoka tukaondokea. Tulichoka na tukaondoka. Na kumbe wakati ule tulipochoka, basi hapo ndipo Mungu alikuwa akuje. Hapo ndipo Mungu alikuwa akuje. Mungu alikuwa akuje wakati huo sasa. Lakini sasa unakuta kwamba anapotazama anakuta kwamba hakuna mtu. Alikuwa lakini akachoka na akaondoka. Alikuwa na akachoka na akaondoka. Bwana asifiwe sana. Akachoka na akaondoka. Na ndio maana malaika anasema kwamba wewe haukuchoka, bali ulivumilia. Ulikaa katika uvumilivu kwa ajili ya jina langu. Basi mhubiri uko hapo, mwimbaji, mtumishi wa Bwana, wewe uko hapo. Basi unafaa uelewe ya kwamba Bwana anahitaji sana uvumilivu katika maisha yako ili uweze kuendelea na yeye. Hebu imagine unakuta kwamba unatumikia Mungu ukinyeshewa. I remember there is a time ambao nilikuwa ninanyeshewa kweli. Kuna siku moja nilienda kunyeshewa nikienda kuona mshirika. Ni mgonjwa. Sasa naenda kumuona. Na nilinyeshewa sana. Nilinyeshewa sana. Lakini ilihitaji sana uvumilivu. Ilihitaji sana uvumilivu. Saa zingine unaweza kuwa kama mhubiri. Unaombea watu na hao watu hawatakuja kushukuru. Hata wengine badala yake wanaenda wakisema wewe ni devil worshippers. Itakuhitaji katika hiyo uvumilivu ili ukapata kuendelea na hiyo. Basi usipokosa uvumilivu, itabidi ya kwamba utaombea watu. Itabidi ya kwamba utachukia watu. Na katika kuchukia watu utakamsa. Mungu alikuwa akupeleke Kanaani, atakuachia kwa njia. Nasema sasa wewe inua huyu mwingine. Wewe baki hapo. Maana leo Mungu hawezi akakwambia ati wewe sasa inua mwingine, maana anajua wachungaji wa leo anaweza akalaani mtu. Sasa hawezi kukwambia, ananyamaza. Alafu kisha anachukua yule mwingine mwenye ulikuwa unaona si mchungaji, yule mwenye alikuwa anaombanga maombi inaisha, anamuinua, anaanza kuimba, anaanza kuinuka, anaanza kuhudumu vizuri kukuliko. Kidogo hivi anaenda anafungua kanisa hapo na huduma yake inaendelea. Kumbe ni Mungu tu amemtoa. Ni kwa sababu ya nini? Wewe mwenyewe umekosa uvumilivu. Kwa hivyo ukiwa mhubiri ama ukiwa mtumishi wa Bwana, basi inahitaji sana uvumilivu. Inahitaji sana uvumilivu. Inahitaji sana uvumilivu ili ukapate kufikia hatima ile Mungu ambaye alikusudia, ile hatima ambaye Mungu anapanga ufikie. Kuna watu ambao huduma zenu ni kubwa, lakini itahitaji sana uvumilivu. Kuna wakati mmoja nimenyeshewa, nikanyeshewa. Sasa hiyo nimefungiwa kanisa, sasa ninahubiria nje. Mpaka nikauliza Mungu, kwani Mungu uliamua aje? Kama uliniacha mbona hukuniambia umeniacha? Nilikuwa nauliza Mungu kama maswali kama hayo. Mungu akaniambia hapo ulipo ni mimi niko hapo. Wewe upiri vile nilikuambia upiri. Nami nikajichaza hapo, nikawa ninaupiri. Nikawa ninaupiri. Na nikawa ninaupiri katika ile serious. Kwa sababu ya nini? Mungu alikuwa anasudia ya kwamba lazima nitahubiria nikiwa hapo. Wakati mwingine Mungu anafanya mambo tofauti na vile sisi tunavyotaka. Anafanya mambo tofauti na vile tunavyotaka. Hawezi akafanya vile tunavyotaka sisi. Haleluya.
Sijui kama kuna mtu ambaye unanipata. Kwa hiyo mpendwa, nataka nikwambie ya kwamba lazima ukapate kuwa na hali ya uvumilivu mkubwa sana, ili ukaweze kutumika na Mungu, ili Mungu apate kukutumia kwa njia ambayo isiyo kawaida. Mungu apate kukutumia kwa njia ambayo isiyo ya kawaida. Basi lazima ukaweze kuwa mtu ambaye ni mvumilivu. Labda hiyo huduma yako Mungu anahitaji ukae nayo miaka 10 hivyo, ikiwa imekwama hivyo, ili akuje sasa. Anapokuja anakuinua hapo, ndipo watu wanasema hata ili tungepata yule Mungu wa ule mtu. Lakini wewe sasa kwa sababu ya kuchoka haraka, unakuta ya kwamba unashindwa kuongojea. Unashindwa kungojea. You need to be effective in the ministry. Lakini ndio uweze kuwa effective, lazima ukapate kuwa na hali ya subira. Hebrews chapter number 6 verse number 15. Hebrews ni Waibrania 6 pale verse number 15. Biblia inasema, na hivyo kwa kuvumilia akapata ile ahadi. Kwa hivyo kwa kuvumilia akapata ile ahadi. Kwa hivyo ukiwa unahitaji kuweza kufikia ile ahadi ambaye Mungu anayekusudia, mpendwa, lazima ukapate kuwa katika hali ya uvumilivu. Abrahamu anaongojea, Mungu anamwambia, we mzee, mimi nitakupatia mtoto na mtoto huyo atakuwa ni wako, na basi nitakupatia mtoto. Abrahamu ametoa sadaka. Ametoa sadaka, lakini licha kwamba ametoa sadaka, na ametoa sadaka ya ng'ombe, ametoa mbuzi, ametoa kondoo, ametoa njiwa, ametoa ua. Lakini licha kwamba hiyo yote Abrahamu amefanya. Abrahamu amefanya hiyo yote. Na bado katika hiyo bado Mungu anamuweka parking for 24 years. Bado Abrahamu anaongojea. Lakini alipongojea for 24 years, unajua siku ya leo watu kuongojea hiyo miaka sio rahisi. Ati uko kwa ndoa unangojea miaka 24 ndo mtoto. Huwezi. Mwanaume hata asaa kufukuza kitambo. Hata wewe ukitaka uvumilie. Sasa Abraham anakaa hapo mpaka mke wake anamwambia, we chukua hii maid uzae na yeye. Na Abraham naye anafanya hivyo. Lakini licha kwamba hiyo yote Mungu alikuwa na Abraham, ila ahadi ambaye alikuwa amemwahidi aliongojea na ahadi hiyo ikatimia. Na ilibidi awe mvumilivu. Wewe mhubiri uko hapo, umehubiri miaka 5 unateta. Na kuna mtu hapa aliongojea 24 years, almost 25, ndiye apate kupokea ile ahadi ambayo Mungu alimpatia. Basi lazima ukapate kuwa mvumilivu ili ukapate kuwa katika hali ya kuaminika na Mungu. Matthew chapter 10 verse 22. Matthew 10 verse 22. Verse number 22 inasema, nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini wenye kuvumilia hata mwisho ndio watakayookoka. Yesu anasema mtachukiwa kwa ajili ya jina langu. Mtachukiwa kwa ajili ya jina langu. Lakini yule ambaye atavumilia mpaka mwisho ndiye ataokoka. Kwa hivyo katika huduma ambayo unaifanya lazima mpendo ukapate kuwa mvumilivu. Nilikuwa naona kilipu ingine hapo kwa mtandao. Kulikuwa na daktari alikuwa anafanya operation. Walikuwa madaktari sijui 4 5 hapo. Walikuwa wanafanyia mtu mmoja operation. Sasa wakaanza kuimba wimbo. Hiyo wimbo imenipotea kidogo. Walikuwa wanaimba wimbo wa worship. Sasa wanaimba na yule mgonjwa wanafanyia operation. Mpaka nikasema, he, huyo mgonjwa ako na roho kubwa. Anaimba worship na ako theater.
Ako theater na anaimba worship. Imagine, ako theater na anaimba worship hapo. Sasa Mungu hawezi kubali huyo mtu akose kuamka hapo kwa sababu ya kwamba amevumilia hiyo theater. Imagine. Sasa hivyo kama theater mtu anavumilia hiyo machungu. Hiyo machungu yote hiyo. Unakuta mtu anavumilia, basi hivyo ndivyo hiyo uchungu iko katika ministry. Lazima utatukanwa. Lazima utapigwa. Wengine hata watatengeneza picha kama hizo siku hizi unaonanga katika mtandao. Watachukua hizo picha wakutoe nguo na wakuweke kama wewe ni mwanamume, wakuweke na mwanamke hapo. Na wataweka kwa mtandao, kila mtu ataona, hey pastor, hey pastor. Na kwanza vile dunia inachukia pastor. Basi utaonekana all over the world. Na watu watachangia hizo. He, watu waone uchi wa pastor hapo na mwanamke. Utaona vile watu wata comment. Lakini post Yesu hapo uone kama kuna mtu ata comment. Unajua dunia imejaa na uhalifu. Dunia imejaa na uchafu dunia hii. Hii dunia tunayekaa imejaa uchafu. Basi hiyo utawekwa hapo. Na kama utavumilia basi hautaokoka. Inahitaji mtu ambaye atavumilia. Hata kama utawekwa kwa mtandao, you still continue to preach the gospel of Jesus Christ. Maana wewe unajijua vizuri. Wengine utawaombea. Hata wengine watakupangia njama uende kwao. Ukienda kwao kumbe wamepanga na mume wake. Wasema ulikuwa unamtaka. Sijui kama unakumbuka habari ya Joseph. Joseph anaenda hapo ni mtumwa. Ako mateka. Lakini mke wa mfalme ule anataka Joseph kwa nguvu. Na ana make sure amenyang'anya Joseph kanguo kama usaidi. Anasema angalia, hata ni kutoroka ametoroka. Mpaka ameacha hii nguo, na ilikuwa ni evidence ya kufunga Joseph kwa gereza. Basi na wewe evidence italetwa hivyo. Evidence italetwa. Evidence italetwa na inaonekana kabisa ni ya ukweli. Kabisa itaonekana ni ya ukweli. Lakini kama utasimama na ukuwe na uvumilivu, mpendo, utaacha injili. Hii injili si mchezo. Inahitaji watu walio na nguvu, walio na roho kubwa. Na ndio maana Yesu anasema kwamba basi atakayevumilia basi huyo mtu mpaka mwisho huyo ndiye ataokolewa. Be effective in the ministry. Inahitaji uvumilivu. Number 3, inahitaji obedience. Hebrews chapter number 8 verse number chapter number 5 verse number 8. Hebrews chapter number 8, chapter number 5 verse number 8. Hebrews chapter 5 verse number 8. Inasema, na ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso hayo aliyompata. Ingawa ni mwana, huyu ni Yesu Kristo, alijifunza kutii katika mateso. Kwa hivyo huwezi niambia unatii na maisha yako inaenda vizuri. Hiyo hakuna utiifu hapo. Kutii mpaka lazima kuna kitu ambacho kinaonekana unatii. Mungu anakuambia, Mungu anaambia aje Yeremia, Yeremia, nenda huko nimekutuma. Na uende uokoe hiyo nchi, waambie waache miungu yao. Anaenda huko Yeremia anapigwa viboko, anaambiwa waacha ujinga yako. Sisi unatuambia nini hapa? Anatandikwa mpaka Yeremia akatoroka. Yeremia anarudi kwake. Anaporudi kwake Mungu anamwendea, anamwambia wewe Yeremia, ni nini unafanya hapa? Akamwambia mimi huko nilienda walinitandika. Akamwambia toka na uende, nimekuweka wakfu, hawatakuua. Mke wake akatoka, akamfuata. Maana Yeremia aliogopa kwenda. Mungu akafika mahali akamwambia, wewe enda. Akamwambia basi kwa sababu ya kuogopa kwako ninakupatia jamaa mwingine anaitwa Baruku. Nenda na yeye. Wakaandamana na Baruku. Walipoenda na yeye basi na mke wake akamfuata. Mke wake alipomfuata kule gerezani, alipoenda huko walimuua. Yeremia akiona kwa macho yake. Ndio nakwambia ukiwa mhubiri ama ukiwa mtumishi wa Bwana, haya mambo utayaona katika dunia hii.
Utapigwa kwa njia zote. Basi huyo ni mke wa Yeremia anauliwa. Na Yeremia ndio yule Mungu anamwambia nimekuweka wakfu hautakufa, na mke wake anakufa. Wewe niambie pastor, mke wake akufa, alafu ati Mungu anakuambia wewe endelea kuhubiri. Wengi wanaachaka kuhubiri kabisa. Nimeiona pastor ameacha kuhubiri kwa sababu ya mtoto wake kuwa mgonjwa. Na akakataa na akapeana hiyo kanisa. Siongei kitu ya historia, ni kitu ambacho ninajua. Mpaka hata mimi hiyo kanisa niliitiwa hiyo. Nikaambiwa kanisa iko hapa, maana ilikuwa mpaka imejengwa. Ukuja uhubiri hapa, nikasikia roho yangu inaniambia hapana. Aliyeachwa akakaa hapo, sijui alikuja akanijuaje. Sijui nani alimwambia huyo mtumishi ameitwa kwa miracles. Sasa akataka tufanye na yeye hiyo ministry. Akataka tuungane tufanye huduma moja. Na sasa anakuja ananidanganya Mungu amemwambia, na mimi nasikia Mungu. Mimi huwezi niambia Mungu hajasema, ati Mungu amesema, lazima nitamsikia. Namsikiza vizuri. My wife anajua hiyo historia maana alikuja. Alikuwa akiniambia. Kama Mungu ananiambia tuungane tufanye huduma. Nikamwambia nipe siku mbili nitakujibu. Nikasikia Mungu ananiambia hapana. Mimi sijakuita hapo. Basi nikamwambia nimepewa ujumbe hivi. Na hakurudi kuniongelesha tena huyo mtu. Hakurudi kuniongelesha. Na huyo ni mtu ambaye mtoto wake aligonjeka. Kugonjeka tu mtoto, si kukufa, akaacha huduma. Basi Yeremia mke wake ameuliwa na anasudia kwa macho yake. Akalia akaambia Mungu, kwani Mungu kunaendaje? Kwa nini mke wangu anakufa nikiona? Na Mungu anamwambia wewe acha mambo mingi, nimekuweka wakfu hutakufa. Mimi nafikiria kama ni sisi, sijui kama tungemtumia. Mimi ninaona kama tungeinua mikono juu. Yeremia alikuwa na roho kubwa. Kwa hivyo ndio nakwambia mpendwa, lazima uweze kuwa mtu ambaye ni obedience, mtu ambaye unatii. Mungu anakuambia usifanye hivi na ufanyi. Mungu anakuambia amka na unaamka. Mungu anakuambia nenda usaidie yule mjane, unaenda kwa huyo mjane. Mungu anakuambia amka sasa, enda kesha na unaenda. Mungu anahitaji watu ambao ni watiifu. Obedience. Amen. Second Corinthians chapter number 2 verse number 9. Obedience. Second Corinthians chapter number 2 verse number 9. Inasema, maana niliandika kwa sababu hii pia ili nipate bayana kwenu kwamba mumekuwa wenye kutii katika mambo yote. Paulo anasema hiyo mambo, anaongea kanisa la Wakorintho. Anasema ya kwamba niliandika hivi ili nipate bayana kwamba mumepata kutii. Mumepata kutii. Kwa hivyo wakati ambapo unahitaji huduma yako ipate kuwa na nguvu ama ipate kuwa na kitu ambacho kinachoonekana kinatoka, basi ni lazima ukapate kuwa mtu ambaye ni mtiifu. Kuna siku moja nilikuwa nataka kwenda Uganda, nilikuwa nimeorganiziwa mkutano kubwa sana Uganda. Ile kipindi ya COVID-19 inaenda kuja. Mungu akanitokea akaniambia usiende. Wakati wako hujafika wa kusafiri outside. Tulia, utaenda. Nikamwambia mchungaji, sitaweza kukuja, tutapanga. Na hatukurudi kupanga. Juzi ndiye ameniongelesha. Kaniuliza, mtumishi ulienda wapi? Maana nimekutafuta sikuoni, ndio nimekupata leo online. Kutii Mungu, kutii. Lazima uwe mtu ambao ni mtiifu. Kuna hivi majuzi tu, kuna mahali Mungu aliniambia nisiende. Na ameniita siku mingi sana. Ameniita siku nyingi sana huyu mchungaji. Ananiambia kuja utuhubirie. Basi nikamwambia nitakuja siku fulani. Na hiyo siku ilipofika nikasikia siku mbili before Mungu akaniambia usiende. Usiende huko. Sasa kama singetii basi ningejikuta kwa shida. Unajua saa zingine ukikosa kutii Mungu atakupiga ama akuachilie. You have to be obedience. Obedience. Ukiwa mhubiri lazima ukuwe very sensitive in the spiritual realm. Usikilize Mungu vizuri.
Usiposikiliza utapigwa na mapepo. Obedience. Romans chapter number 13 verse number 5. Romans chapter number 13 verse number chapter number 13 verse number 5. Nasema hivi. Kwa hiyo ni lazima kutii, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila kwa sababu ya dhamiri. Ili kwa sababu ya dhamiri. Si kwa sababu ya adhabu ama ya ghadhabu tutakayepata, bali ni kwa sababu ya dhamiri. Dhamiri yako ikiwa hai, huwa inatii. Dhamiri yako iwe inatii. Inakwambia la, usifanye hivi, na unafanya, unatii. Unataka kufanya dhambi, inakwambia usifanye, unaacha. Lazima dhamiri yako iweze kuwa hai ili ukapate kupigana na hiyo maroho, ili ukapate huduma yako ukapate kuwa effective. Najua ni kama vile unakuta waimbaji saa zingine ama wahubiri wa huduma yeyote yule. Wacha tutumie sana sana waimbaji. Ndio wanapenda kuambia watu inua mikono juu, twende twende twende, ruka ruka ruka, hao waimbaji. Sasa anafikiria naye akienda kwa nyumba yake atakomandi hivyo mume wake, inua mikono juu, ainue, inua mikono juu. Anafikiria hivyo. Huko ni tofauti. Ukifika huko kwa mlango unaachia mambo ya kuinua mikono yako hapo kwa mlango, unaingia kwa nyumba ukiwa mke wa mtu au ukiwa mume wa mtu. Na kama wewe ni mchungaji unaambia watu inua mikono juu, na watu wanainua, inua kabisa, watu wanainua. Unafikiria na wewe ukifika kwako utaambia mke wako inua mikono juu, na yeye anainua. Hawezi. Huko ni mke wako, si mshirika wako. Unafikiria watu wengi kwa nini ndoa zao zimevunjika? Wacha nitumie hiyo example. Mtu anaenda kwa hoteli, anaona kale kasichana ka hoteli vile kana safu hiyo, kana msafu. Anamwambia nenda, nenda uniletee kijiko, anaenda analeta. Anamwambia nenda uniletee sukari, anaenda analeta. Anamwambia nibadilishie hii kikombe, anambadilishia. Anamwambia nihamishe hii meza, naenda kwa ile meza nyingine, anamhamisha. Sasa anafikiria naye akifika hivyo kwa nyumba ataambia mke wake, nenda leta chakula, analeta. Nenda uniletee maji, analeta. Anamwambia tutoe hii meza hapa tupeleke. Oe, ndoa ni tofauti na huduma. Mtu asikudanganye. Na hapo si kazi. Sasa Mungu naye sio hivyo unampeleka hivyo vile unafikiria. Lazima utii. Anakwambia nenda, unaenda. Wacha, unawacha. Bwana asifiwe. Unajua wakati mwingine watu wana confuse. Unafikiria unafanya vile unafikiria. Mungu hafanyangi hivyo. Mungu anatakanga mtu ambaye anatii. Yesu Kristu analia pale msalabani, anatandikwa. Hata kabla hajawekwa msalabani, Yesu anafika mahali anasema, mzee niondolee hii kikombe. Hii kikombe ni kikali, niondolee hii kikombe. Hii kikombe imekuwa mzito sana. Lakini kwa mapenzi yako, hakuomba Mungu, ninakemea wote wananipiga, ninawateketeza. Alisema Mungu ukipenda hii kikombe jamani, kiniondoke. Na Mungu unajua kuondoa hiyo kikombe. Imagine alikunywa kikombe mpaka kufa. He. Hiyo Mungu naye kama sisi tungesema hayuko fair. Huyu Mungu naye si fair. Yesu anakufa na ni mwanae. Na anaacha akikufa akiona. Amen. Lakini katika hiyo yote tunaona ya kwamba anakuja anamfufua. Hiyo ndiyo inaitwa obedience. Alitii na kunyenyekea katika hiyo mateso na mwisho wake alipata ushindi. Haleluya. Jambo lingine ni kwamba ukiwa mhuduma lazima kuwe na upendo. Agape love. 1 John chapter number 4 verse 16. 1 John chapter number 4 verse number 16. Nasi tunaifahamu upendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akae katika upendo ukaa ndani ya Mungu na Mungu ukaa ndani yake. Mungu ni upendo, na anayekaa na upendo anakaa ndani yake Mungu. Kwa hivyo ukiwa wewe ni mhubiri, ukiwa wewe ni mhuduma, Lazima uwe na upendo kwa wale watu ambao unahudumia. Hata katika kutoa kwako, wacha utoe kwa upendo. Katika kufanya usafi kwako, ufanya usafi kwa upendo. Bwana asifiwe sana. Unajua mimi hata kama ni mhubiri siku ya leo unaniona hapa. Mimi hata nikiambia watu wacha tufanye, tuseme kama ni kuchenga, tunachenga pamoja na wao. Kama ni kukoroga, tunakoroga na wao. Kama ni kupepa mawe, tunapepa na wao. Kama ni kupepa mchanga, tunapepa na wao. Kwa sababu I'm not a boss. Mimi ni mtumishi. Na unajua mtumishi ni mtumwa. Na mtumwa anafanyanga vile wengine wanafanya. Lakini wengine wamekuwa sasa mabosi siku hizi. You need your ministry to be effective. Au na wewe ni boss. Bwana asifiwe sana. Basi lazima uwe na upendo kwa wale watu ambao unayewaongoza. Wakati ambapo anapolia ni mgonjwa, nenda hapo mtembelee. Yule mtu atasikia kupendwa. Lakini wewe uko hapo unamuongojea kama wewe ni mhubiri. Ati kama mshirika wako ni mgonjwa, unamuongojea mpaka siku ile atakuja. Hautakanyanga hapo hata hospitali. Alafu unasema uko na upendo. Upendo gani hiyo? Upendo ni matendo, si maneno. Unaenda hapo unamtembelea huyo mtu, anasikia kubarikiwa. Kwanza hakuna kitu kizuri kama mshirika akiona pastor anakuja kwake akiwa na shida, anasikia furaha, anasema hiyo kanisa siwezi toka. Lakini wewe kosa upendo basi. Wewe upende pesa. Wakileta sadaka unaipenda. Wao wenyewe wakiwa na shida hauwapendi. Uone utabaki hapo na mke wako na watoto wako. People need love. Na huwezi tumika kama una upendo. Hii kazi ya Mungu hutaiweza without love. Upendo unaonyesha kwamba Mungu ako ndani yako na uko ndani yake. Bwana asifiwe sana. Hebrews chapter 10 verse 24. Hebrews chapter number 10 verse number 24. 10 verse 24. Biblia inasema hivi: tukaangaliane sisi kwa sisi na kuimisha katika upendo na kazi nzuri. Tuangaliane sisi kwa sisi na kuimisha katika upendo na kazi nzuri. Kwa hivyo ni lazima uonyeshe upendo kwa walio tajiri na kwa wale maskini. Unajua wachungaji wengi siku hizi tumefeli. Tunapendanga matajiri, maskini hatuwapendi. Na labda hawa maskini ndio wana, by the way, matajiri hawaombangi. Hawa maskini ndio wanaombanga, wanalilia Mungu mpaka huduma inasimama. Hawa watu matajiri hawa wanakujanga saa 5, saa 6. Hawaombangi hawa watu. Wao wanafikirianga pesa zao ni ukuta kwao. Sasa hawana time ya kuomba. Na unakuta matajiri hawaendangi kanisa za kiroho. Juu wanaonanga hiyo inawachelewesha. Mambo ya kushinda hapo kuomba tu hours, kuomba nini? Wanasemanga tu saa kuisha kubarikiwa. Lakini hawa maskini watashinda hapo na wewe, wataishi hapo wakikuombea. Haiwezi mchungaji unanitazama, Mungu atupatie ufunuo wa kuelewa. Hawa watu tunawaona maskini hawa. Hawa watu ni watu wa baraka katika ministry. Hata kama huduma inahitaji fedha ili iweze kwenda, basi hawa maskini wataomba hawa watu matajiri wakuje wasupport. Lakini tukiwapuuza hawa watu ambao tunawaona ni maskini kwa sababu hawatoi sadaka, tunaona hawafai, hawa watu wataondoka, maana Mungu atatuondokea. Na uelewe ya kwamba maskini ndio wanakuanga wengi kanisani. Basi wanahitaji upendo. Hao watu wakipendwa watajihisi kwamba wako na mahali ambapo wanafaa. Lakini wakiona kama wanadhulumiwa, wanaona kama wanapuuzwa, wataondoka, watatafuta mahali watapendwa. Hakuna mwanamke anaweza kaa kwa mwanaume ampendi. Atatafuta vile anaweza pata mwenye atampenda. But the ministry is the same. Mtu hawezi kaa hapo mahali ambapo apendwi.
Atatafuta mahali atapendwa. Love. Agape love. If you need your ministry to be effective. Ili watu wakuja wasupport hiyo ministry, lazima uonyeshe upendo. Uonyeshe unawapenda. Upendo inaanza na wewe, haianzi na wao. Yesu anasema aje? Niliwapenda mwanzo kabla hamjanipenda. Kwa hivyo ni sisi tuwapende wao kabla hawajatupenda. Unanisikia mchungaji? Ni sisi tuwapende wao kwanza ili wao watupende. Lakini tusipowapenda hawatatupenda. Yesu ndiye alianza kutupenda, ndio sisi tukapendwa, tukampenda. Kwa hivyo na sisi lazima tuelewe ya kwamba tuwapende ili pia watupende. Bwana asifiwe sana. John chapter number 15 verse 13. John 15:13. Inasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu, mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hakuna aliye na upendo kuliko hii. Basi ukiwa mchungaji ni utoa uhai wako kwa ajili ya huyu mshirika. Si eti uende uchukue kamba uchiangi hapo halafu unasema ati ni upendo hiyo. Yani wewe mwenyewe unaweza ukachinyima kwa ajili ya huyo mshirika afanikiwe. Unachinyima. I remember there is a time napeana hii example kwa sababu ya yako wewe ili uelewe kile ninachosema. Hiyo kujitoa hiyo kwa ajili ya uhai kwa ajili ya mshirika. Kulikuwa na mshirika mmoja aliachwa na mume wake na akaachwa na watoto. So tukawa tunaomba, akakuja akaniambia mimi nahitaji Mungu anipatie biashara. Nikamuuliza biashara gani unafanya? Alikuwa anafanya biashara hapo awali na akafunga kwa sababu ya kukosa fedha. Kaniambia nikipata pesa fulani basi hiyo kiwango itanisaidia kuanzisha hiyo biashara tena. Sasa nami nikaita mke wangu nikamwambia fulani biashara yake ni hii na inahitaji pesa hii. Na kwa sababu Mungu ametubariki, situpeane. Ilikuwa over almost 10,000. Sio tuko na hizo pesa, situmpatie. Na tumpatie fare yenye ataenda nayo kuchukua hizo bidhaa zake akuje kuuza. Na tukafanya hivyo. Nakumbuka ile pesa ambayo tulipaki nayo that time ilikuwa 2000. Kwa hivyo zingine tulipeana sisi. That's the sacrifice. Hiyo ndio kujitoa. Na unajua sasa hiyo tunatoa hivyo ndio tunaenda kufika mwisho wa mwezi tulipe kanisa na tulipe kwa Mungu. Tulipe nyumba yetu. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu alitumana kwa sababu tulijitoa, tulitoa uhai wetu kwa sababu ya huyo mshirika. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu anatafuta watu ambao walio na upendo ili wakaweze kufanya kazi hii yake. Jambo lingine la kufanya huduma yako iwe effective, nataka nimalizie hapo kwa sababu ya muda, kuhusu upole, kukuwa mpole. Tuangalie pale katika 2 Timothy chapter number 2 verse 25. 2 Timothy chapter number 2 verse number 25. Verse number 25. Inasema akiwaonya kwa upole, akiwaonya kwa upole wao wasindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua ukweli. Kuwaonya kwa upole ili wakapata kufanya nini? Kuijua ukweli na wakapata kutubu. Akawaonya kwa upole. Kwa hivyo inahitaji ya kwamba ukiwa mhuduma basi uweze kuwa mpole. Hao watu unayewaongoza wengine hata ni mawazimu tu, lakini inabidi ukuwe mpole kwao. Ukuwe mpole kwao ili wakapate kukufikia, ili wakapate kukuelewa. Bwana asifiwe sana. Ili ukapate kueleweka katika hao watu wako, basi lazima ukuwe mpole. Psalms chapter 37 verse 11. Psalms verse number 11. 37 verse number 11. Biblia inasema hivi verse number 11, bali wenye upole watairithi nchi, watajifurahisha kwa wingi wa amani. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Kwa hivyo ndio upate kurithi nchi, lazima uwe mpole, mtu wa Mungu. Kukuwa mpole si kusema unyamaze. Ati sasa mimi ni mpole ndio maana nimenyamaza. Ati umefanya hivyo. Mimi ni mpole. Hakuna upole hapo. Upole utaonekana kwa matendo. Huyu mtu naye ni mpole. Haki imagine huyu mtu hata ukimdunga kidole, imagine haongei. Hata ukimchuna huyu mtu, imagine hawezi ongea. Na akasirikangi. Huyo ndio mtu anaitwa mpole. Hebu imagine huyu, mimi na hata nashindwanga na yeye. Yaani hata hakuna kitu, hata ukimfanyia nini, bado yeye ni imagine yeye hata akasiriki. Sasa hiyo ndio upole. Sasa washirika wanajaribu kuangalia. Wanajaribu kuangalia, wanashindwa huyu mtu kwani anakaanga aje? Yaani hata tukimfanyie nini, bado imagine yeye ni mpole, hata anatuonya tu kwa upole. Lakini wacha wasomee hapo. Watakuacha. Warekebishe kwa upole na kwa upendo. Haleluya. Upole. Psalms 147 verse number 6. 147 verse number 6. Inasema hivi, Bwana huwategemeza wenye upole, huwaangusha chini wenye jeuri. Bwana huwategemeza wenye upole, huwaangusha wenye jeuri. Kwa hivyo ukiwa mpole, Bwana atakuinua tu. Katika huduma wako unaifanya, Bwana atainua kwa sababu ya upole. Ukiwa mpole, Bwana atainua hiyo huduma. Bwana atainua hiyo huduma. Matthew chapter number 5 verse number 5. Matthew 5:5. Upole. Mungu anahitaji watu ambao ni wapole katika ministry. Matthew 5:5 inasema, heri wenye moyo safi, maana wao watamuona Mungu. Samahani, verse number 5. Nimesoma verse 8. Verse number 5, heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Imerudia ile ya Psalms. Heri wenye upole, maana wao watairithi nchi. Kwa hivyo ili uweze kurithi mali ya nchi hii, mpendwa, lazima ukuwe mpole. Kurithi washirika, lazima uwe mpole. Kurithi magari, mashamba, chochote kilicho katika ulimwengu huu, ni lazima upate kuwa mpole. Naomba kumalizia hapo kwa sababu ya muda. Mungu akinijalia nitaendelea hiyo topic pale. Mungu akitujalia pale kesho. Nione kama nitaweza maliza hiyo topic. Bwana asifiwe sana. Heri wenye upole, maana wao watairithi nchi. Bwana akubariki sana mtumishi wa Bwana, na Mungu akuinue na akutende mambo makubwa katika huduma unayoifanya. Bwana akutie nguvu na Bwana akupe neema ya kuweza kunawiri na kufanikiwa katika hayo mambo ambayo nimekufundisha. Zingatia na Mungu atakuinua. Pale kesho Mungu akitujalia tutakuwa tunaendelea hiyo topic na tutabarikiwa. Nyosha mikono yako kielekeze kwenye screen tunapoomba, na wale wa radio, shika radio yenu, basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mfalme, ninakuinua kwa ajili ya utumishi wako. Nimenena neno hili Bwana vile ulivyokusudia. Nimefikisha ujumbe huu kwa watu wako. Bwana wa majeshi, nanena baraka, nanena ushindi. Roho wako Bwana akaingia ndani yao, akawafundisha zaidi ya neno lako Mfalme, wakalielewe kwa ufahamu kubwa katika jina la Yesu, ili Bwana huduma zao zikapate kuwa effective katika jina la Yesu. Mfalme utukuzwe na uhimidiwe. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata na kuamini. Amen. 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 Basi jina langu ni Apostle Daniel HM, bila nilivyokuarifu pale awali, na hudumu na kanisa la Maximum Healing Outreach Ministry. Ningependa kunifikia kwa namba ya simu basi ni 0746 10 61 63, ama WhatsApp number ni +254 0717 35 85 79. Basi unaweza kuwa uko na huduma, ningependa nikuje hapo tuweze kufanya kazi ya Bwana, maana mimi sijafungwa na kanisa, nimefunguliwa kwa kufanya kazi ya Mungu all over the world and any kind of ministry. Basi unaweza ukanifikia kwa hiyo namba na Bwana akubariki. Na tutakapowasiliana basi hata mimi nitapata nafasi hiyo ya kuweza kukuhost na Mungu akubariki na akutende mambo makubwa. Bwana akubariki mtumishi wa Bwana, mwimbaji, wewe mhubiri, wewe mfanyikazi yeyote yule ambao unayefanya kazi ya Bwana, Bwana akubariki na akutende mema. Wote mliosikiza na kutazama, Bwana awabariki na utende mema. Kwa niaba ya wote waliofanikisha ibada hii na kipindi hiki, The Voice of Altar, God bless you so much. Upande ule wa pili wa studio, Bwana awabariki na Bwana awatende mema. Tukutane wakati mwingine majaliwa yake Mwenyezi Mungu atakaporidhia. Shalom, shalom, shalom.